Sawa mtazamaji wa Super TV, kama nilivyokuambia kwamba kwa Mkapa kumenoga kweli kweli, wapo watu wa namna mbalimbali, watoto wazuri pia, watoto wa mjini wanasema mapambo ya dunia, wapo hapa wamevalia jezi zao nyeusi made in Tunis. Uzi huu ulimmaliza Club Africain pale Tunis. Ngoja nizungumze nao hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Hii ni Super TV, wewe ni nani tukufahamu kwanza?
Naitwa Jojo.
Sawa sawa, na wewe pia friend yake best wa nguvu nani?
Umi. Umi.
Sawa, Umi, hebu tuzungumze kwa uchache. Tout Puissant Englebert Mazembe dhidi ya Dar Young Africans, matarajio yako yapoje huko? Umeacha kazi zako, umeacha mambo mengi kweli kweli kuja kushuhudia wanaume 22 wakimenyana pale.
Sisi tunatarajia ushindi, tunafunga. Yani leo uhakika tunafunga magoli 10.
Magoli 10. Mashallah, mashallah. He? Dada, umeacha shughuli zako, umeacha mambo mengi kweli kweli kuja kushuhudia mechi hii ambayo ni muhimu kweli, pointi tatu ni muhimu kweli kweli kwa wananchi. Nini ambacho unakitarajia katika mechi ya leo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Ushindi.
Ushindi wa goli ngapi?
Hata mbili.
Hata mbili.
Hapana, mbili ndogo.
Mchezaji gani ambaye wewe unatarajia leo afanye mambo makubwa zaidi dimbani?
Jamani, Mayele anaelezeka kabisa.
Pendo le kaka hatari.
Nani huyo?
Mayele.
Kwa nini Mayele?
Nampenda tu, nampenda, nampenda mpaka basi.
Na tuje hapa tuje kumwangalia
Ujumbe huu unamfikia na tutapelekea ujumbe huu kupitia Super TV. Mwambie neno lolote lile ambalo litampa nguvu na shime, hamasa kuweza kufanya vizuri zaidi.
Mayele tunakupenda. Uendelee kutishia kwenye timu yetu, ufunge na leo utuonyeshe jeuri leo, yani tuwafunge.
Dada, nikikupa wachezaji wawili, Fiston Kalala Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki, unaondoka au unamchagua nani hapa?
Mayele.
Mayele. Kisha wewe?
Mayele.
Mayele. Sawa, wao wamemchagua Mayele na wanaendelea kusogea taratibu taratibu kuona ni namna gani ambavyo Young Africans leo anashinda hapo dimbani. Nikwambie mechi ni saa 1 kamili za usiku, ijapokuwa washabiki wamefika mapema kweli kweli hapa kushuhudia kile kisasi cha nguvu ambacho Young Africans watakifanya dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Hii ni Super TV, mimi naitwa Dennis Mbongo Newcomer. Super TV bado tunaendelea kukusogezea Yanga yako kama ambavyo nilikujuza awali. Leo Benjamin William Mkapa imetakata kweli kweli. Yupo pia ndugu yetu hapa tuweze kuongea naye kwa ufupi. Dada, mambo vipi?
Sasa kuhojiwa basi.
Dada, mambo vipi?
Poa, sasa kuhojiwa mimi.
Yanga leo brother dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe, unadhani anashinda goli ngapi leo?
Huu ni mpira, huwezi ukatabiri. Huu ni mpira, dakika 90, dakika 90 mwisho wa siku ndio zitakazoamua. Umeona eh? Lakini sisi tumejipanga leo kuchukua pointi 3. Lakini
Kitu muhimu zaidi ambacho Young Africans na benchi la ufundi wanahitajika kukifanya zaidi, ili mradi tu waweze kufikia lile lengo ambalo washabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wanalihitaji zaidi, ni ipi mbinu ambayo Young Africans wataingia nayo leo au ni muhimu kuingia nayo?
cha muhimu ni kumheshimu mpinzani. Unajua Mazembe ni timu nzuri na wote tunafahamu. Tumheshimu mpinzani na kulinda vizuri. Mwisho wa siku tutapata matokeo na wananchi tutafurahi, natumaini.
Asante sana. Leo Fiston Mayele ndani, Stephane Aziz Ki ndani na wachezaji wengine. Nani leo natarajia atafanya kitu kizuri zaidi ukiacha ile teamwork?
Nafikiri timu nzima itafanya vizuri, ila nafikiri Mayele leo atafunga.
Mayele atafunga.
Ya milioni 5 ya mama tunahitaji.
Kwa hiyo leo mnahitaji 5, sio 10 wala 15.
Hata 5 tu inatosha.
Hata 5 la.
Muhimu pointi 3.
Asante sana.
Asante.
Sawa, yeye amesema milioni 5 za mama ni muhimu zaidi. Hawataki 10 wala 15, lakini zile 5 ni za muhimu zaidi. Kikubwa ni pointi 3. Hii ni Super TV kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Waswahili wanasema liliungua shoka hapa mpini ukabaki, na kila siku wanakuambia kwamba usipouanika utautwanga mbichi, lakini Young Africans wao waliuanika mapema zaidi. Mambo yanaendelea kuwa vizuri, mistari ni mirefu kweli kweli, amsha amsha hizo zinaendelea kama ambavyo unaona.